Angels, Mr. Riaga, Mr. Jonte, Mr. The Man Kolo. With a humble request, kama mtanisikiza, naomba huyu Tom naona anachorea kifo yake, anajifanya mzuri sana. Oh, oh, oh. Anajifanya mzuri sana akitembea kuombaomba, sijui hivyo. Hiyo ni njia ya kukono watu, hiyo ni njia ya kukono watu. Ati nataka usaidizi kutoka kwa Dave. Usaidizi gani na Dave amekutafutia watoto wake watatu? Alafu unakuja unasema umekasirika na Nguku Wangoli, kumbe ni deal yenu. Yeah, just deal yenu. Hata ile bibi kupotea ni ile ilikuwa deal yenu. Mlikuwa mnadhani Dave atatafuta hadi bibi yako. Alafu wewe bibi wa Tom, wewe wachana Dave alone. Pangeni virago vyenu muende. Kwani Dave ndiye anaweza tafuta mama yako? Yaani kila kitu kifanyika Dave, kila kitu kifanyika Dave. Bag umebeba hata bag ambayo wewe mwenyewe huwezi inua juu. Bag mwenyewe huwezi inua juu. Alafu unakuja hapa kusema Dave atafutie mama yako. Kwendeni huko bwana. Kwendeni huko. Hiyo kitu kama hii hatutakubali kama Team Dave. Sasa mimi nasema hivi. Before mambo iende mrama, I would like to ask Dave, did you take money to church? Did you take money to church? Pale Kolo, Jonte and those three angels told you very well that take that money to church. Did you take it? Ya pili, they told you as time goes as per now, you should avoid some people in your life, especially Tom alitajwa pale. Sijui kama ulimsikia ama ulikuwa unalala. Uliambia vizuri, it is now a time to ignore some friends of yours. You need to ignore them. Let them stay away from you. They stay away from your life. Hmm? Uliambia hivyo vizuri. Na kama hujapeleka pesa kanisa, sijui kitu inafanyika, but you need to take it if you have not take it. Wachana kuita Nguku Wangoli, huyu jamani mchawi. Hata kama ilikuwa inasemekana ati yeye alikuwa anatumika tu, Nguku Wangoli yuko ndani yake. Kwani Nguku Wangoli si alikufa? Hmm? Nguku Wangoli si alikufa ama mimi naona nini? Unajua kuna vitu zingine mimi nakaanga chini, hao watu Dave waliwafanyia nini? Dave waliwafanyia nini? Dave, usithubutu kuacha Riaga. Saika na Riaga hapa na hapa, hapa na hapa. Atakuwa nakwambia, na tukikwambia call Riaga, ukiona kitu call Riaga. Ukiona fans wanakwambia call him immediately. And if ukiona kitu moja mafans wameongea, one fans kama more than 10 wameongea kitu moja, don't do it. Kama ni kitu kizuri nakwambia usifanye, usifanye. Kama kuna kitu kama ni vizuri kitu wanaambia ufanye na ufanye, fanya immediately. Usithubutu kuacha kufanya kitu ambao unaambiwa na fan. Nadhani hata kwenda Mombasa, mafans wale kupeleka mbio ili uende.
Sasa mimi naomba someone like Ndolo, Tom, bibi ya Tom, Nguku Wangoli, sijui Njagi, sijui Bishop, sijui wakina nani, avoid them in your life. Avoid them and let them go away from your life. Let them go. Hmm? Let them go. Hata sisi kama fans tumechoka na kitu moja every now and then. Na sahii going onwards, usiai jaribu kusaidia mtu before msome vizuri. Ona Tom, umesaidia tu mtu ambaye hata haistahili kusaidiwa. Si only someone like Ndolo. Sahii huruma weka kando. Sahii omba we Mungu ukuwe na imani kwa mambo yako. Aya, lakini huruma weka kando. Huwezi onea huruma mtu ambaye akutakia mazuri. Someone like Ndolo Tom, unaonea huruma, unaonea huruma mtu kama huyo? No. Don't just help people. Mimi nimelearn vitu mingi sana hapa duniani kwa hawa watu unawasaidia. Unachukua time hadi utafutie mtu watoto wako amepotea. Ana shukrani hata anaona tu kama yao watoto tena wamekuwa mzigo. Hata ni kama hakuwa ready kutaka hata alikuwa anaona mbaya. Kumbe hata wale walikuwa wanasema kweli, wale walikuwa wananunua wale watoto. Hmm? Umetafutia watoto utafute kazi. Tena uchukue watoto unapeleka children's home surely. Mimi nilikwambia usijaribu. Wewe sio DCI, usidhani wewe ndio wa kwanza kukua DCI. Mimi mtu kama wewe nikipata hakuna hata haja nikubembeleze, nakupiga tu risasi. Wewe ni mtu kale gani? Unatusumbua sana. Hmm? Unatusumbua sana. Unasumbua watu sana. Tutakuwa tunaongea mambo yako kila mara. We need a lot of things to do. We go na uende na tukikuona kwa Sina Dave tena, chunga chunga, tutaweka mtego hapo. Chunga usikuje hapo tena. We usikuje hapo tena. Chukua bibi yako mwende ukae mbali, uende hata Kisumu huko ukae huko.